Maandalizi yangu yako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kocha wangu na timu yangu nzima kwa ujumla. Kazi itakayokwenda kufanyika siku ya kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni kazi ambayo Watanzania hawajawahi kuiona, hawajawahi kuona Vunja Bei akicheza vile.
Anasema kawapiga mabondia wote wa kike Tanzania hapa, hususan nyoa wa Dar es Salaam, kampiga Speriche, kampiga Stumai. Anasema sasa ni zamu yako wewe, na watu wengi wanaamini wewe unaenda kusahisha makosa ya wenzako. Unazungumziaje ugumu wa hii fight?
Wapiga hao isiyo kwamba ndio kigezo cha kupita kwa Vunja Bei. Vunja Bei ni bondia tofauti na mabondia wengine wote Tanzania. Mabondia wote wa kike Tanzania, Vunja Bei namba moja. Kwa hiyo yeye akawapiga hao, asijifananishe kwamba hao na mimi ni sawa. Yeye kesho asubiri kazi, aone kazi inavyoenda.
Umejifunza kwa namna moja ama nyingine kwa fight zilizopita kutizama namna alivyocheza na mabondia wa ndani ya hapa, hususa fight ya mwisho na Stumai?
Desturi yangu simwangaliage mpinzani. Mimi huwa najiamini kufanya kazi, kazi ninayoifanya naiamini na najiamini. Anavyokuja yeye, mimi ndivyo ninavyompokea. Yeah.
Kwa hiyo unaambia Tanzania bendera ya Dar es Salaam iko mabegani, kama sehemu salama.
Mabegani, yani Dar es Salaam, mabegani daima, mabegani daima mbele. Wako salama wa Tanzania kutoka Dar es Salaam. Wasijali kuhusu Vunja Bei. Ubingwa unabaki da.
Yule katumwa na Chuga.
Yeye atumwe na Chuga wadudu. Kwanza wadudu sisi tunakulaga ujue. Wadudu tunakulaga sisi. Kwa hiyo yeye nampiga na tunamla vile vile.
Kuna KO.
Kuna mashabiki zangu kibao kwa wanamke. Kwa hiyo nampiga afu nawapa mke. Yeah.
Unampiga?
Afu nawapa mke mashabiki zangu.
Kutegemea KO.
KO huwezi ukaipanga, bondia wote anayejua ngumi hawezi akapanga KO. KO inatokea. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu inaweza ikatokea vile vile. Ya, ila kipigo kiko pale pale na kipigo ambacho sio cha kubahatisha.
Amalizi. Changanya pale.
Nilisema mimi sizungumzi sana. Tukutane kesho jioni hapa Guinness. Yeah.
Usizungumza sana, hata mwenzako hakuzungumza sana, alisema usizungumze sana. Ulingo utazungumza kaenda akapoteza.
Ni yeye sio mimi. Yeye yule Sara acha ongeongee sana, ila mimi nakuja kufanya kazi siku ya kesho. Yeah.
Lakini umeona kasuka nywele nini leo una upakome kichwani.
Kila mtu na staili yake. Kila mtu na staili yake.
Mashabiki zako wanakuita bei na maana gani?
Vunja Bei. Wanajua bei kwa sasa tunakwenda kuipandisha bei juu zaidi. Yeah.
Bana, shukrani Halima.
Asante sana.
Mandonga Mtu Kazi. Tumejiandaa vizuri kwa fight ya kesho, na kesho wasema heshima. Mimi nataka nilete heshima katika taifa la Tanzania ili wajue kabisa Mandonga Mtu Kazi anakujaje. Kwa nini Mandonga kila pambano anakuja na slogan? Ndio maana slogan ya pambano hili ngumi inaitwa Nguruka Mpepe. Ni Nguruka Mpepe ni mtu alioasiwa na familia au samaki alioasiwa na wenzie, ndio inaitwa Nguruka Mpepe. Bwana, kaa ukijua kabisa hataki tunampiga, anataka tunampiga. Ndio maana tumembatiza jina, tumemwita Margaret, yule anaitwa Max, ila tumemwita Margaret ili ajue kukutana na watu kazi. Bwana, ndugu zangu wote Dar es Salaam, Tanzania, kama mkimwona Mandonga Mtu Kazi msikose kesho kuja uwanja wa Kinesi kuangalia burudani.
Shukrani Mandonga.
Asante sana.
Wa CPO Security anaitwa Maxi, ila mimi nimembatiza jina jipya ajue kabisa kwamba yeye ni Margaret. Yaani yeye ni Margaret. Margaret kakutana na mtu kazi. Kwa hiyo kipigo kinamhusu tu. Na hii slogan ya ngumi hii nimeleta ngumi moja inaitwa Nguruka Mpepe. Yaani Nguruka Mpepe sawa sawa na familia. Hata kama wewe nimeasiwa na familia. Ukiangalia toka mwaka jana sijacheza fight na ndio nimepata fight hii. Ili sasa ajue kwa Mandonga Mtu Kazi ni mtu aina gani. Eh bwana, mimi ndio muasi na muasi yule dakika mbili. Na katika pambano hili na hamna mzunguko, hamna kona. 226. Pambano la heshima, naleta heshima kwa huyu hapa Margaret. Nampiga raundi ya pili. Raundi ya pili.
Nimetulia, sina pressure. Ashaona huo moto ni mkali, moto hauingiliki mzee wangu. Una watoto 12, naomba mkataba wako andike, mimi ndo nitakao walea watoto wako baada ya fight. Lazima ujue hicho kitu. Na cha pili, kumbuka nawakilisha mabouncer na security wote Tanzania. Ukipigwa wewe, wamepigwa maboksa wote Tanzania. Nikipigwa mimi, nimepigwa mabouncer wote Tanzania. Siwezi kukubali hiyo fadhila. Elewa hicho kitu. Mkataba Meja Semunyo. Meja Semunyo, tunaomba mkataba wa Mandonga andika, mimi nitalea familia yake baada ya kifo chake, baada ya pambano.